Naam, na kusalimu kwa ari na ufahari. Karibu katika awamu nyingine ya mazungumzo ama majadiliano. Siku ya leo niko na Rajab Waziri hapa ambaye kila siku ananisaidia kuweza kuelewa baadhi ya maswala tofauti, na leo tunazungumzia swala la ushirikiano wa serikali na kampuni za kibinafsi katika kufadhili baadhi ya miradi ikiwemo miradi ya ujenzi wa barabara, upanuzi wa uwanja wa ndege na vile vile hivi ushirikiano wa hivi karibuni ambao ni ushirikiano wa kusambaza kawi nchini. Nazungumzia kuhusiana na kampuni yenye asili ya Kihindi, kampuni ya Adani. Rajab Waziri, karibu sana katika kikao chetu cha leo.
Naam, asante.
Labda tuanze tu nikuulize, kampuni ya Adani tumeisikia sana, lakini labda kuna mtu ambaye bado hajaelewa ni nini, labda utoe tu ufafanuzi kidogo.
Mhm. Sana. Mhm. Asante. Kwa kweli Adani ni kampuni ambayo ilikuwa humu nchini na imekuwa kwa muda mrefu tena sana. Kuna sehemu tofauti tofauti ama tasnia tofauti tofauti ambazo zimejihusisha na kampuni hii ya Adani. Kwa hivyo hii project yenye imekuja nayo ya kuweza kuboresha miundombinu ya humu nchini ni moja tu ya ambayo inapendekeza, japo haijapitishwa, lakini inapendekeza kwamba kutokana na vile ambavyo imekuwa katika nchi hii na kuboresha sehemu tofauti tofauti, ndio hiyo nayo kampuni ya Adani imejiongeza hadi kutaka kumiliki uwanja wa ndege.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo Adani ni kampuni ambayo iko humu nchini ambapo ilikuwa kutoka kitambo sana.
Kwa nini unahisi labda wakati huu ndio Wakenya wameweza kuijua, na kwa nini imeleta huu mtafaruku wote baada ya labda ya wakati wote?
Huu mtafaruku huu umekuja kwa sababu kati ya yale matakwa ambayo Adani imejiongeza nayo mengine yanastaajabisha, kwa sababu katika kandarasi ambayo walikuwa wako karibu kuitia sahihi ni kwamba wahusika ama wale ambao wako katika kampuni ile, nazungumzia wafanyikazi, haki yao pia ilikuwa haijazingatiwa ipasavyo, ya kwamba yule mwenye kampuni ya Adani alikuwa amesema kwamba maswala ya kuajiri wafanyikazi na kuendesha ule uwanja wa ndege ama vile viwanja vya ndege ambavyo atakuwa ameboresha, maswala ya wafanyikazi atakuwa anaiangazia mwenyewe.
Naam. Naam.
Ndio maana watu wengi wamekuwa wakishangaa, je, wale ambao wanafanya kazi pale? Shida kubwa yenye inakuja kwa Adani ni kuhusiana na masuala ya wafanyikazi. Wataenda wapi? Maelfu na maelfu ya watu wanafanya kazi kwenye viwanja vya ndege.
Naam.
Kilio chao kitakuwa kinasikizwa na nani? Lakini kwa kweli ni kwamba Adani amekuwa nchini na amekuwa akifanya miradi mingi tofauti tofauti. Japo hii ya uwanja wa ndege imekuja katika hali ya kushua kwa sababu yale matakwa ya Adani yamekuja mengi sana kulinganishwa na Wakenya wenyewe vile wanataka.
Na mtazamaji, labda tu nikupatie muktadha kuhusiana ni kwa nini ushirikiano kati ya serikali na kampuni za kibinafsi. Kwa nini? Ni ipi haja? Mwanzo kumekuwa tu na tetesi kwamba serikali inatoza Wakenya ushuru mkubwa, na vile vile kumekuwa na madeni mengi sana ambayo labda hayajalipwa ama mengine ambayo yanaendelea kutafutwa ama kukopwa kutoka mataifa ya kigeni. Kwa hivyo serikali ikaonelea ni vyema badala ya kutoza Wakenya kodi ya juu, basi ni vizuri tuweze kupata kampuni kutoka mataifa ya kigeni ziweze kufadhili miradi hii asilimia 100% ama labda kwa ushirikiano na serikali, ndiposa baada ya miaka kadhaa tutakuwa tumelipa deni lao, alafu hatutakuwa tumewatoza Wakenya pesa mingi, na vile vile tutakuwa tumeendelea kimaendeleo. Lakini Rajab, tukiangazia kumekuwa na miradi ya serikali ambayo imekuwa ikifanyika na baadaye miradi hii haifanikiwi.
Naam.
Mfano ni barabara ambazo hazijakamilika kujengwa, tuseme kama ni viwanja vya ndege. Unahisi kwamba ni wakati sasa serikali itafute sasa wawekezaji kujaribu kumalizia ile miradi ambayo haikuwa imekamilika, ama tatizo ni lipi? Tatizo huwa linatokea wapi?
Kwa kweli tukiangalia hiyo miradi na tukiangalia miundombinu ya humu nchini mingi sana, hata kabla sisi mimi na wewe hatujazaliwa, tumepata magofu ya nyumba ambazo tunaambiwa ni za serikali, ama tumepata sehemu ama barabara ya kwamba hizi zimeshikiliwa na serikali, ya kwamba sasa ni mwananchi aingie mfukoni ama akatwe taksi ya nguvu ili kitu fulani kiweze kuboreshwa.
Naam. Naam.
Kuna vitu vingi tena sana vimeanza kuachwa njia panda, nazungumzia mahospitali mengine hayajaboreshwa, vitu muhimu sana kwa mwananchi wa kawaida, lakini hatuna ule uwezo. Ndio maana tunaleta wale wawekezaji, wakiweza kuwekeza pale katika hali yao, Tunaandikishiana pale kwamba chukua muda huu na sisi nasi tutakuwa tuna benefit pale, na baada ya pale kukuwe na ile agreement ya kwamba kile kitu kitakuwa bado kinarudi kwao.
Naam.
Sasa ni kama vile tumesema kwamba kiwanja cha ndege ama barabara ama hospitali tumeiweka mahali rehani. Nikija nikifanikiwa mbeleni nitakuwa ninakurudishia kitu chako na mimi unanipatia kitu changu.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Kwa hivyo miradi mingi tena sana imekuwa ikikaa bila kurenovatiwa, na ndio wakati rasmi ambapo lazima tufikirie zaidi ya vile uwezo wetu na tutekeleze.
Aha. Kwa hivyo miradi hii imekuwa ikirudi nyuma, haijakuwa ikitekelezwa kutokana na uhaba wa fedha.
Kabisa.
Lakini tukirudi katika muktadha huu ambapo tunasema kwamba ushirikiano kati ya kampuni binafsi ama wafadhili binafsi, PPPs ambao ni public private partnerships. Je, unahisi kwamba serikali imekuwa ikiwahusisha Wakenya kwa njia ambayo ni ya wazi na njia ambayo inastahili, labda kuwepo na hata ile ambayo tunaziita ni kura za maoni kuhusiana na miradi kama hii? Maanake tukizungumzia uwanja wa ndege, uwanja wa ndege unatumika na Wakenya mamilioni ya Wakenya, na ni uwanja ambao pia Wakenya hata kama hawautumii, ni viwanja ambavyo tunategemea katika biashara.
Wengi.
Mizigo inatoka kule inakuja kwetu, kwa hivyo inatuadhiri sisi kwa njia moja ama nyingine. Unahisi kwamba serikali inapotaka kushirikiana na Adani ama kampuni fulani, labda inawashirikisha Wakenya inavyopaswa, na labda hivyo iwe ni kweli ama la, inapaswa kufanya nini?
Aha, asante. Kwa kweli ni kwamba serikali haihusishi mwananchi ama Wakenya vile ambavyo inastahili kuweza kuwaweka wazi ya kwamba sisi kama serikali tumependekeza kwamba hali hii iweze kufanywa hivi. Je, maoni yenu nyinyi kama wananchi mnasemaje? Kwa sababu hiyo ndo tunajua kwamba pale tunakuja tunasema kwamba kuna siri kubwa tena sana katika serikali. Na hiyo pia imeleta ile hali ya kwamba serikali inakuwa na vitu vingi ambavyo inapanga na vinapingwa na wananchi. Kwa hivyo ule usiri mwingi ndio maana unapata wengi wanaandamana, wengi wanafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hivyo serikali haistahili kuweza kutuficha mambo kama haya. Sawa, serikali ina siri kubwa, lakini kuna siri zingine wakizifikiria hao kama serikali na kuweza kuziimplement kwa wananchi moja kwa moja, ndio pale unapata wananchi wanaweza kuvunja hiki, wanaweza kupinga hiki, wa hadharani, wanaenda mahakamani. Siku hizi hata Mkenya wa kawaida anaweza kwenda tu akashtaki rais.
Kweli
Na sasa watu wamekuwa watandawazi, wako na akili, wako na sheria wanazijua. Kwa hivyo
wanasema watu wameerevuka, wajanja wanaisha Kenya.
watu wameweza kufunguka akili zao na wakaweza kusema kwamba hali hii lazima itekelezwe. Kwa hivyo kuna siri nyingi. Na katika hiyo hali ya kuweka siri, ndugu yangu Paul, ni kwamba pia serikali inastahili kuweka zile siri kubwa kubwa chini ya maji kwa ili kulinda hali ya taifa, kwa sababu viongozi pia nao wako na weakness zao. Weza kuna siri fulani kuna parastatals ambazo ni za serikali.
Naam.
Ndio huu mwaka pia tumeweza kujua kwamba kuna serikali, kuna parastatals kama vile Posta tunajua ni ya serikali, kuna kampuni kubwa kubwa ndio zile zingine ambazo zinaendelea kukua modernized, lakini hatuna pesa mfukoni mwetu, taifa halina pesa.
Kweli.
Ndio wale wafadhili ambao tunawaamini tunaweza kuwakaribisha wawekeze, kisha baadaye watukabidhi tena.
Naam, siku ya Ijumaa wiki jana, kampuni hii hii ambayo ni ya Adani kutoka India imeweza kufanya ushirikiano na kampuni ya stima ya usambazaji stima ambayo inafahamika kama Ketraco. Na kampuni hii ambayo inaitwa Adani Energy Solutions Limited imeweza kufaidika, sijui ama ni zabuni ama tutaita ni kukodisha ama ni mradi ama sijui, lakini imefaidika na kwamba mradi huu itakuwa ikisasa ikisambaza stima kwa miaka 30 na ni mradi wa shilingi bilioni 96. Kwa hivyo ni mradi ambao tayari umetiwa saini na utazidi kutekelezwa pale ambapo watakuwa wakisambaza stima na vile vile kutengeneza, sijui ama ni kutengeneza ama ni kujenga vituo vya stima. Lakini hili pia ni swala ambalo Wakenya hawakuwa wanalifahamu. Mimi mwanzo nilikuwa nasikia tu fununu, lakini siku ya Ijumaa waziri wa kawi anaitwa nani vile? Opiyo Wandayi, sio?
Chirchir. Pia Wandayi.
Ili siku ya Ijumaa ndio alikuwa anasema kwamba sasa Adani imeweza kufaidika na mradi huu. Swala hilo unalionaje? Manake ni vitu ambavyo mimi sikuwa najua, lakini kushtukia tunasikia 96.96 actually because imekuwa round off, ilikuwa 95 point something, inakuwa 96 Billion Kenyan shillings.
Billion.
Sasa na itakuwa inamilikiwa na Adani for over 30 years. Si miaka mingi hiyo.
Hiyo ni mingi sana, hiyo ni miaka mingi tena sana. Lakini
Itakuwa ni miaka ngapi? Itakuwa ni miaka 50 na.
Tunarudi pale pale ndugu yangu Paul kwa maswala ya hizi kampuni.
Naam.
Kama kuna shida ambazo kama taifa zimekuwa zikitukumba, kuna maswala ya kisiasa, kuna maswala ya nchi kujiendeleza kibiashara, uchumi, unaona vilio vingi. Tukirudi hapo kwa uchumi wa hii sekta ya kawi, nazungumzia umeme, stima, imekuwa pia nao ni donda sugu sugu tena sana.
Stima
Hapa na hapa moto unapotea, hapa na hapa unapata kuna hali taharuki fulani imekuwa ikijitokeza.
Naam.
Sasa Wakenya walikuwa wanapendekezwa ya kwamba kutokelezee kampuni zingine ambazo zitakuwa kama competitor. Unajua Kenya Power is the only company in Kenya.
Walai tena nakwambia.
Hakuna kuna biashara wewe ya kuuza nguo peke yako.
Siku hizi
Wewe ndio unapanga bei.
kinyozi unaweza enda kinyozi ukajipata umenyolewa upande mmoja mwingine, na stima zinapotea hata yani karibia kila wiki hakukosi kupotea stima.
Ehe. Ehe. Ndio hivyo. Sasa hasa hawana competitor ambayo unajua competition inaleta ile results mzuri, kwa sababu yule anaboresha bidhaa zake ama mauzo yake, na huyu naye anaboresha results zinakuwa kwa consumer ambaye anakuwa anapata good service.
Kweli. Naam.
Lakini hilo tuseme limeshindikana, kampuni nyingi zimekuja lakini imeshindikana. Ile ambayo imejitokeza sasa ni it is to better what we have.
Kweli.
Ndo hiyo Kenya Power sasa hao wamekuja na hao wenye watakuwa wanawekeza hizo pesa ili kuweza at least kuiboresha ile kiu ya Wakenya yenye wanataka. Kama itakuwa inaitikiwa hapo itakuwa ni bora pia, hatuwezi kupinga, na ni deal ambayo imewekwa saini tayari.
Asante.
Kwa hivyo tunaweza tu kusema kwamba hili swala la Adani na viwanja, jana tuliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiliunga mkono na
Hapo ndio nataka tuelekee sasa, Rajab.
thank you.
Unahisi kwamba maanake tulikuwa naye kule mkahawa mmoja hapa Mombasa na akaweza kuunga mkono dili hizi ambazo ni kati ya serikali ama baina ya serikali na kampuni binafsi. Akasema kwamba kampuni ya Adani ni kampuni ambayo imekuwa humu nchini, nimeijua kwa muda mrefu tangu nikiwa waziri mkuu, na akasema kwamba itakuwa ndio njia ya pekee ya kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu la Kenya, maanake hatutaki tena kuelekea barabarani kuteta ama kulalamikia kutozwa ushuru wa juu. Akasema lakini kando na kufanya hivyo ni sharti haya mawakala ambayo yanahusika yaweze ni ya kuangazia baadhi ya maslahi ya Wakenya na vile vile kuweza kulinda ile ni mifumo ya makubaliano kati ya kampuni hizi.
Kabisa.
Lakini Rajab aliweza kuzungumza jana, na haswa tunamuona kama kiongozi wa upinzani iwapo anaelekea kuwania kiti cha wenyekiti katika tume ya AUC. Unahisi kwamba mazungumzo yake ama kauli yake itakuja kubadilisha mawazo ya Wakenya? Na sasa ni kumalizia ukitoa kauli yako ya mwisho.
Asante. Swala la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba ameweza kuunga mkono lile swala tata la Wakenya ambalo liko katika vinywa vyao, swala la Adani limekuwa linashangaza kila mmoja akifikiria kuhusu Adani anashtuka. Lakini jana kujitokeza kwake kusema kwamba yeye pia naye anaunga mkono, sisi kama wananchi tunaweza tu sema kwamba hii kitu hii imeenda, hatuna say tena because project ililetwa kwenye serikali, kinara wa upinzani pia naye ameunga mkono, wananchi wa kawaida hawana mtetezi.
Imeenda. Hawana mtetezi tena.
So hii imeenda. Hii ni swala ambalo tutakuwa tunalipatia muda, lengo na shabaha ama yale matakwa ya Wakenya ambayo wanayahitaji, maswala ya kazi, maswala ya ile property, yani kuiona kama ambaye ina gain. Kumbuka kampuni kisha ekezwa mahali, kuna ile percentage ambayo ni ya wafanyikazi wa pale area community, 70% wakuwa wanatoka pale, inafaa kukua file kwenye agreement na ikuwe signed pale.
Inafaa kukuwa faili wenyewe.
Hayo ndo matakwa ya Wakenya madogo madogo, masuala kama hayo. Lakini kama yatafanyika chini kwa chini, basi itakuwa hatuna budi ila tulie zaidi na tuandamane.
Naam, nafikiri Rajab amesema ya kutosha na tumejaribu tu kukusaidia uweze kuelewa kuhusiana na ushirikiano huu ambao unafahamika kama PPPs, ambayo ni Public Private Partnerships, na bila shaka Adani tunasema kwamba Adani imeanguka na sekta ya kawi, lakini bado haijaanguka na sekta ya uwanja ama kutengeneza uwanja wa ndege.
Kabisa.
Ni swala ambalo pia liko mahakamani, naelewa, Na ni kujaribu tu kuupatia muda tuweze kuona kama hilo litaweza kufanikiwa, lakini kando na hayo ni swala tu la kuweza kusubiri na kuona ni kipi ambacho kitajiri. Lakini kando na hilo, huo ndio umekuwa muda wetu kwa siku ya leo. Lakini natumai utazidi kutufuatilia pale haswa kwenye mtandao wa YouTube, uweze kusubscribe. Pia unaweza zungumza nasi kupitia nambari ambayo ipo katika kiwambo cha rununu yako. Rununu ni TV.
Ni simu.
Ni simu, rununu au tarakilishi yako. Lakini huo ndio umekuwa muda wetu. Jina langu ni Paul Munio, hadi wakati mwingine, kwaheri.
Thank you.